Jose.
Vipi je? Vipi ka?
Kama kaa.
Da.
Da utawala mwanangu.
Kevo Joka. Eh bwana eh.
Kitambo eh.
Mimi siku hizi nimeisha sasa kukuona tu kwenye masimu kwenye masimu tu, ila hivi live hivi ndo tunakutana hapa kwa bahati mbaya. Upo ndugu yako?
Da nipo mwanangu. Yaani hapa kwenyewe ndo nilikuwa nataka nishuke hapo kwa Kasembo hapo. Nikanyoe kwanza. Simuona nimechakaa kidogo.
Ah, naonaga yule unamposti, watu wananionyesha, umeona bwana Kevo anavonawili.
Ndo nataka nikanyoe hapo kwa mwanangu Kasembo.
Kwa yule ndo kama kinyozi wako yule jamaa.
Yaani yule jamaa yule kama kinyozi wangu kwa sababu yule pia ni mshikaji wangu ni kitambo. Si unajua si wakati tuna kwenye hatua ya ukuaji, ujue shule ya msingi utakuwa na marafiki hawa, ukifika sekondari utakuwa na marafiki hawa.
Ah.
Hasa yule Kasembo yule kwenye nadhani sekondari kwenye form 2 ndo nilianza kufahamiana naye kabla sijamaliza form 4. Kwa fundi kitambo yani wa kunyoa nyoa, kwa na saluni yake waga naenda kumpush.
Chizi anapiga engo bwana.
Ah, noma sana.
Chizi anapiga engo sana.
Noma. Mimi mwenyewe mwanangu sijategemea ni kishule shule mpaka kaja kwa vile. Ah, kweli kipaji mwanangu akifi.
Kwa siku hizi unakaa wapi ndugu yangu? Wewe siku hizi unakaa wapi? Yaani mwanangu umepotea kinoma.
Ah, mimi sina kaa hivi na ni surprise kule.
Hapo supply hapo juu hapo.
Surprise kule kwenye zile kota zile zinazojengwa jengwa sasa hivi.
Ah, apartment zile mpya mpya zile.
Ehe, zile si wanapangisha zile. Zile wanapangisha zile mwanangu, mimi ndo nimejikimu.
Ah, pale vile umetulia.
Mimi nipo pale.
Bwana.
Kwani wewe hujawahi kufika mitaa hiyo?
Mi kule napitaga tu napaonaona, basi sijuagi kama mimi si nishazoea unakaa mashariki.
Ah, mna.
Umeona?
Nimehama.
Nishazoea. Kumbe umehama kule mashariki.
Ah, nimehama. Yaani hapa yenyewe kama Mungu mwanangu Jose nilipokuona.
Ah? Ah, kitambo ndugu yangu tuonani.
Amini kitambo sana. Nipo ndo hivyo tu mwanangu, michakato hapa na pale nini. Basi fresh miacha niwahi kwa mshikaji hapo nikanyoa, alafu kama tutasomana basi Mungu akipenda hiyo ndugu yangu. Au vipi?
Ah, sasa unasikia Kevo? Ah, sema mwanangu, unajua yani kiuhalisia hivi ile ki gentleman ile one time moja mwanangu nakuwa unazingua kweli yani. Yaani sasa itafika hatua inabidi sasa nikuchane. Na sio mimi tu, wana kibao wanaongea, akina Sancho, akina nani wanaongea hivyo. Sasa hiyo inakuwa unazingua. Mi hadi nimekutana na mwanangu Chacha ananiambia bwana mwanao vipi?
Yaani mimi
Mbona siku hizi kama hivyo, yani mtu wa juu juu. Nikaambia bwana si unajua tena watu wakishajipata kidogo tu mambo yanakuwa mengi. Hiyo jao mwanangu. Yaani wewe unajisahau unakuwa unakataa washikaji. Yaani wewe kama mimi mwenyewe umenitupa mwanangu wakati tulikuwa watu wa kuhang out pamoja. Tunatoka hivi huku na huku huku na huku. Yaani lakini wewe umenitupa. Sasa hiyo haitakiwi. Hata kama mtu kweli unakuwa unafanya harakati zako, so unawasahau wana. Sasa unawasahau vipi wana mwanangu? Wewe washikaji wote wakawa na kuongelea wewe, sasa hiyo sijawi. Una ujue vitu vingine hivi tunakuwa tuangalii. Mtu wewe unajikuta umefika kumbe bado. Nakwambia kabisa hiyo. Hiyo mimi nakuchana live na mimi nakuchana kutoka na wewe mwanangu. Wewe mwanangu mimi siwezi nikasemeti na kana kitu najivumilia tu mwisho wa siku ni vimbe koo kama yale mandege sijui ya wapi. Mimi nakuchana, wewe unazingua, wewe unawakataa washikaji, wewe unatukataa Kevo. Wewe hakunikataa mimi.
hamna ndugu yangu. Yaani umesikia? Hata wewe hujaelewa kitu kimoja. Ujue kuna kumkataa mtu afu kuna kubadilisha maisha ya mtu binafsi. Yaani mimi nimebadilisha maisha ila urafiki uko pale pale. Nadhani labda kwenye
Urafiki uko wapi? Urafiki uko wapi? Wewe siku hizi unafanya mambo yako, upo huku mara upo huku. Wewe lini umekaa na sisi?
sasa je, umesikia?
Lini umekaa na mimi?
Ujue maisha yanabadilika. So yani sio kwamba unakalili kila siku unapoamka asubuhi unakalili.
Si ndio umejipata?
Sio kujipata. Ni akili yako tu kujitengenezea attention yako hiyo ya maisha yako.
Aha.
Kwa sababu mimi sawa tulikuwa tuna bang wote, lakini kuna stage nikakaa mwenyewe nikatafakari, nikaona da, mbona muda unaenda afu mimi kijana umri unaenda, kwa nini nisianze kupambana kujitafutia maisha yangu kuliko hii kukaa kijiweni tunapiga piga story, umbea kibao, tunadanganyana, tukitoka hapo tunaenda tunavuta masigara mara manini, unajua ile haitakiwi. Kwa hiyo kuna wakati kama kijana lazima ubongo wako ujitafakari. Yaani kama wewe sasa hivi inabidi ubongo wako uwaze nini unahitaji mbele yako. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kubadilisha maisha yangu.
Ila ushikaji uko pale pale. Kwa sababu kama namba ya simu unaweza ukaa nayo kana nipigia mimi tukawa tunaongea, naweza nikakwambia bwana je, njoo nyumbani, siwezi kukataa familia yangu. Sawa. Lakini mimi nimebadilisha maisha yangu. Umeona bwana, sitaki tena kuishi kama nyinyi vile mlivyokuwa mnaishi.
Kwani kubadilisha maisha? Si tunaishije?
Sasa nyinyi wewe si ndio umejichagulia kuishi maisha, kwani mwanzo tulikuwa tunaishi vipi?
Si kawaida tu, kwani sasa hivi mimi naishi?
Sasa hivi mimi kawaida. Sijajua unaishi vipi, wewe umepanga wapi sasa?
Mimi nipo mtaani, mimi nipo mtaani.
Sasa umeona anasema upo mtaani. Mimi nipo mtaani, nipo tu kama wewe hivi. Mimi sipo kama wewe. Labda nikwambie kitu kimoja sawa. Elewa hichi kitu. Nakupa maarifa, kama unayachukua yachukue, kama uyachukui yafute na ufutio, amsha. Fanya kitu kimoja. Tenga muda wako mzuri wa kukaa kufikiria wewe mwenyewe unahitaji nini mbele yako. Tenga muda wako mzuri wa kufikiria mbele utakuja kuwa na familia ya aina gani, utakuja kuwa baba wa aina gani. Kwa sababu mimi sikufichi kwa sasa hivi Mungu amenibariki kidogo. Mpenzi ambaye naishi naye pale ana mimba sasa hivi.
Ayo, kumbe unaishi na mwanamke.
Naishi na mwanamke. Sasa kipato ninacho nitafanya nini? Mimi nimeona maisha yale ni akatae.
Umeona umeamua usamini mademu kuliko wana. Umeona? Kumbe mwanamke ndo anafanya uwakatae washikaji.
Sio mwanamke. Mwanamke hawezi kunikatalisha mimi ushikaji. Wewe mwanamke anajua mimi nimetoka na nyinyi wapi? Anajua mimi nimekuwa vipi na nyinyi? Sio mwanamke. Mwanamke nimemweka pale ni nguzo ya kunisimamisha mimi imara kwenye hustling zangu za kimaisha, kwa sababu pia hata nikipata hela siwezi kuitumia ovyo ovyo. Lazima niwaze nyumbani kuna mtu nimemwacha.
Wewe pombe umeacha.
Sasa hivi mimi sivuti, sinywi pombe.
Hadi umeacha?
Nimeacha kabisa. Yaani hapa kwenye ulivyoniona hivi, hivi naenda saluni tu, lakini sio mavazi yangu. Sasa hivi ungenikuta na shati na suruali sana. Na nimeajiriwa kwenye kampuni moja ya usafirishaji wa magari. Nimeajiriwa kwa sababu pia elimu yangu naona nilikuwa naitumia vibaya, elimu yangu naitumia kijiweni kubishana na nyinyi, lakini nikaona elimu yangu sasa niipeleke kwenye maisha. Nimepeleka akili yangu kwenye maisha. Sasa hivi nashukuru Mungu napata pesa, nimepanga kwenye apartment kule surprise. Anakwambia hii kama bahati tu ya kuonana naye. Nimeona ninyoshe miguu kwa sababu kutembea ni leo. Mimi sitembei mzee. Mimi nina drive.
Una gari?
Je, bwana. Sina gari ila kampuni ninayofanya ni ya magari. Kwa hiyo anytime nakuwa na drive. Mimi pikipiki ndo nyingi. Ila leo nimeona ninyoshe miguu. Nadhani pikipiki amenishusha hapo kati, nikamwambia wewe nenda. Mimi natembea leo maana huu mtaa naujua. Naweza nikakutana hata na ndugu zangu. Kwa hiyo Kasembo ofisi yake siko mbele tu hapa.
Huku.
Kwa hiyo nikishuka hapa hapo mbele pia naweza nikapanda pikipiki nikichoka nanyosha. Kwa hiyo yani nafanya mimi ninavyotaka. Kwa hiyo sasa labda je, nikushauri kitu kimoja. Vijana kama vijana tunavokaa hivi sehemu moja kupiga story nini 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 nini. Anapotoka mtu kubadilika kimaisha, msimfikirie vibaya kusema labda anawakataa sijui nini, hapana. Yeye ameona ni wakati wake sahihi wa kutengeneza maisha. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi inabidi uwaze sasa ndo wakati wako wa kutengeneza maisha. Mimi labda kama naweza nikakuachia namba yangu ya simu tukapigiana simu zeni nikajua
Fresh. Mimi hata simu sina mimi. Simu yenyewe sina.
una. Sasa unaishi vipi ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nitakupata vipi?
Mimi nipo tu mtaani, ukija maskani pale nipo.
Kwa hiyo nije maskani sasa.
Maskani pale.
Kwa hiyo wewe upo tayari sasa nikisema nikutafutie ajira, upo tayari kwenda kufanya?
Nitafanya. Sasa kwani kuna mtu ambaye hapendi maendeleo?
Basi sawa, acha kukalili maisha je. Sisi marafiki huwa hatunafikiani bwana. Ni kwenye utafutaji tu wa maisha. Pia nakukaribisha nyumbani uje umuone mke wangu pale. Uje umuone mke wangu, uje kwangu pale. Basi fresh bwana, mimi acha nikuache. Mungu akipenda bwana.
Haya. Poa poa. Waga wachawi hao.